Lakini palikuwa parefu. Pamoja na kujitahidi kwao kuharakisha alasiri wakute kule, muda ukawakataa. Swala wakati wa alasiri kawakuta njiani. Mnanielewa au sio mkali leo?
Tunakuelewa, tunakuelewa.
Yakatokea makundi mangapi? Makundi mangapi? Wengine wakasema hapana, tuswali hapa.
Muda umefika.
Kwa nini? Wakati wake ushafika na ni haifai kuitoa swala nje ya wakati wake. Tukilazimisha kwenda kuswali kule, tutakuwa wakati wa swala ushapita, tutaingia wakati wa magharibi, tuswali hapa. Kuitoa swala nje ya wakati wake haifai. Maswahaba wengine wakasema hapana, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua kwa masafa ya pale tulipotoka na mpaka katika mji wa Bani Quraidha lazima alasiri itatukuta njiani, lakini ikasema lazima tukaswali kule, haifai kuvunja amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makundi mangapi? Kundi moja limeshika hoja, haifai kuitoa swala nje ya wakati wake. Kundi la pili limeshika hoja, ma kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara, haiwezekani kumkhalifu mtume, kwani yeye sallallahu alaihi wasallam hakujua masafa yaliyokuwepo hapa kwamba alasiri itatukuta njiani. Msimtoe akili mtume, sisi tutakwenda kuswali kule, nyinyi mmeona swalini hapa. Hadith sahihi muttafaqun alayh. Wakaswali kundi moja pale kwa kuchunga wakati, na kundi lingine likaenda kuswali kule nje ya wakati. Limefanyika hilo wakati wa uhai wa Mtume Muhammad. Wakakaa huko, baada ya kumaliza muradi wao na kilichowapeleka, wakarudi Madina kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla ya yote wakamueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam mushkeli huu. Maswahaba hawakuwa kama sisi, lilikuwa likiwakereketa lile, na wakataka usahihi wake mbele ya mtu mwenye kusahihisha aliyotumwa na kuridhiwa na kuchaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mmenielewa eh? Bwana Mtume wa Mungu sallallahu ta'ala alaika wasallama, sisi ulivyotutuma kilitokea hiki, huyu na huyu na huyu na huyu, unaona hawa waliswali pale pale njiani, mimi na yule na yule na yule na yule tuliswali Banu Quraidha, tuamulie tu. Anaulizwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jawabu lake lilikuwa fupi tu, kila mmoja katika nyie kapatia, kila mmoja kapatia. Basi ndo limeisha hilo, ndio limeisha hilo. Hakuna kuitana majina ya kubaguana na kubwegezana kama sasa hivi tunavyoitana, sawa? Hawa wanawaita wenzao makurafi, wale wanawaita watu wa BAKWATA, na majina yamekuwa mengi sana sasa hivi. Uislamu wetu ni mmoja tu, lakini uzuri wa Uislamu ni dini samha, dini samehevu, dini nyepesi. Tuisome dini yetu eh? Usigombane na mwenzio katika masala ya maono. Muhimu kile unachokizungumza uwe na hoja nacho. Hapo ndo kwenye ziki hapo. Kwenye ziki hapo sisemi dhiki, nasema ziki, maanake ziki nene yani takbiri ya mziki. Hapo kwenye hoja hapo, watu hoja hatuna. Hoja yetu kubwa, tunampenda nani, tunamchukia nani.
Yule tunayempenda tutashika msimamo wake, tunayemchukia tutakataa msimamo wake. Tumeelewana? Mmeniona vizuri hapo? Kuna huyu ataniambia nini mimi, huyu ataniambia nini? Huyu hapa ataniambia chochote. Ukichunguza yule ampendi, huyu anampenda. Imekuwa sawa na hicho kisa alichonihadithia mimi na kutuhadithia wengi katika wanafunzi Sheikh Muhammad Ayubu. Kulikuwa na mtu mmoja ilikuwa kila akikaa na waudhi wenziwe, neno lake tende tamu. Akikaa kidogo, bwana waacha mchezo, tende. Ukiila tende una tende tamu. Basi kawakera. Mtu mmoja akamwambia, wewe unajua tende bwana? Akamwambia mimi? Wewe usifanye mchezo, tende tamu kweli kweli. Umeiona wapi? Akamwambia sikaila kakaangu huko Maskati. Kumbe ile tende kala kakake, na akamwambia tende tamu kweli. Basi yeye anatuudhi hapa mjini, wewe usifanye mchezo, tende umeonja. Sasa hapo ndo kwenye kazi hapo. Tumeelewana? Hoja. Masala kwamba simpendi Walidi na mpenda Walidi hayajakuwa hoja. Tumeelewana? Lakini masala ya kwamba namfuata nani kwa sababu namkiri kwa uwezo wake yeye ni zaidi kuliko mimi, hilo lipo. Hilo ufike pahala unajijua kwamba huyu madariki yake na kapasiti yake, level yake katika masala haya yuko juu ya mimi, nitamfuata kwa kuheshimu uwezo wake. Hilo lipo. Sijui naeleweka? Na saumu kidogo leo. Masala ya kwamba namfuata fulani kwa sababu yuko level ya juu kunishinda mimi, hilo lipo. Lakini masala namfuata kwa sababu nampenda hata kama hajui kitu, hilo halipo. Mswalie Mtume Muhammad. Alafu sasa hivi kuna hiyo sana hiyo ya kushindanisha fulani na fulani nani zaidi. Bwana, hivi fulani na fulani nani zaidi? Ili upate kujua nani zaidi itakulazimu wewe juu yao, ndio utajua nani zaidi. Lakini ukiwa chini yao hujui.
Sallu ala nabi.
Sijui mnanielewa vizuri. Kipimo cha ukweli juu ya hilo sio wewe, sio? Watu wengi kipimo, kila mmoja kipimo ni yeye. Wewe huwezi kuwa kipimo, mimi siwezi kupima. Tizama haya tunaoyapenda na tusiyoyapenda, utajikuta kabisa kipimo ni wewe. Mathalani, mimi napenda kutoa mfano huu. Ukiwa unaendesha gari taratibu, akaja mtu akakupita shwa, sasa ndo nini? Unataka sifa bwana? Uendeshaji gani huo? Umeelewa? Au wewe unakwenda mbio, mwenzio anakwenda taratibu. Huyu mbona mpumbavu haendi huyu? Ndio uendeshaji gani huo? Hapo kipimo nani? Kipimo wewe. Haijawa hivyo. Sijui inaeleweka Kiswahili hichi? Leo nina saumu kidogo. Mimi wewe hatujawa kipimo. Yule anaokwenda mbio basi akikutana na anakwenda taratibu, sasa huyu hajui gari huyu, ndio mwendo gani huu? Na anakwenda taratibu akimkuta mtu kamkata kama umeme, ndio uendeshaji gani? Jamaa hajui gari huyu. Kila mmoja kipimo yeye hapo. Hapana. Ipo haki ambayo ndiyo nini? Kipimo. Sisi Waislamu tunapata tabu juu ya upimaji. Fulani hivi, fulani na fulani. Kipimo sio wewe katika hilo. Ili kipimo lazima apatikane mwenye kuwazidi hao wawili, au aliyokuwa sawa sawa nao hao wawili, au aliyokuwa sawa sawa na mmoja kati ya hao wawili. Huyu anaweza kutupimia kwamba huyu na huyu, huyu ni zaidi. Lakini mimi na wewe watu wa maskani, narudia tena hapo, inaudhi hiyo. Sisi watu wa maskani tuna taabu sisi. Na kisa changu napenda kukirudia rudia. Sisi watu wa maskani na watu wa masaluni sisi. Nitarudi kwenye tafsiri, msio na wasiwasi, sisahau nimeishia wapi, nitarudi huko. Siku moja Imamu Abu Hanifa, Imam rahimahullah, Imamul A'zam, aliwahi kwenda hija.
Alipomaliza kufanya hija au umra ilikuwa au kitu kama hivyo, lakini kama inavyojulikana hija na umra, moja katika nguzo zake ni kufanyaje? Kunyoa. Alipomaliza sa'i yake akaenda kunyoa nywele. Alipofika kwa kinyozi, kabla hajakaa chini, kinyozi akamwambia piga bismillah wewe. Anamwambia Imamu Abu Hanifa, amjui kama yule Imamul A'zam, piga bismillah. Imamu akasema bismillahir rahmanir rahim. Unajua watu wakubwa wale hawana tabu, elekea kibla. Akamwelekeza kibla, imamu akaelekea kibla. Simama sawa sawa hivi, usiegemee. Imamu yani kila anachoambiwa akafanya yote, kisha akamnyoa. Tumeelewa eh? Baada ya kumnyoa imamu, kabla hajalipa pesa, akamwambia bwana, nakushukuru, asante. Bei gani? Kiasi kadhaa. Akaambia kabla sijakulipa naomba nikuulize kitu. Nilivyoingia hapa umeniambia nipige bismillahir rahmanir rahim. Nilivyokaa ukaniambia elekea kibla. Nimekaa mwenyewe kwa pozi ukaniambia niweke mikono hivi niegemee sawa sawa. Hivi haya yote dalili yake nini na hoja yake? Akaambia bwana, mimi sijui, wewe nipe pesa zangu tu, wewe nipe pesa. Lete mzigo kwanza, hiyo mambo mimi sijui. Mimi na habari ya kujua dalili hapa. Mimi nawaona watu wengi hapa wanakuja anafanya hivyo na mimi nimekufanya hivyo. Nini bwana, kwanza kuulizana ulizana. Anaita njooni jamaa. Imamu Abu Hanifa akaondoka kwa hasira kubwa. Alivyokwenda katika khema alikuwa na wanafunzi wake, akamwambia someni nyinyi. Elimu tumewachia vinyozi huko saluni. Niwaulize, saluni zetu zina elimu hazina? Yaani ukitaka ilmu nenda saluni. Ukikaa saluni tu masala yanaanza. Tena masala makubwa makubwa ya hedhi, nifasi, Ramadhani, au katika vikazi vyetu vya alkasusi na kahawa. Basi sasa hivi ilmu kubwa ukiitaka nenda katika vijiwe vya madalali. Ndio nyie nini hapo mmeruka. Ukitaka ilmu kubwa ya dini nenda katika vijiwe vya madalali wa magari, wa majumba, wa vyumba, wa mashamba. Kwa sababu wale wanakaa wale muda wanasema wale, basi wakianzisha kufungua darasa pale. Leo nimepita pale nimekuta mjadala juu ya mgonjwa hukumu yake nini katika saumu. Pahala kuniona afadhali umekuja, nikamwambia sio hapa. Mimi ukitaka mambo haya njoo madrasa. Nyie endeleeni tu. Hapana bwana umekuja, mimi si maamuma. Kwa sababu wananijua jua hivi wanaona haya. Lakini ingekuwa nimetokea Mbwinde huko na nimekaa na suruali langu pale, wangepwaga kweli kweli masala yale. Haiwezekani. Tusomeni. Narudi kule. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anampiga kifuani nani? Muadh bin Jabal, baada ya kumuuliza na kupeleka Yemen, uende ukasimamie dini na ukawafundishe watu dini, kama khalifa wangu, kama mtume wangu, ukienda huko utafanya kazi kwa kitu gani? Anataka kutizama uwezo wake. Akasema nikifika huko nitahukumu kupitia kitabu cha Mungu. Akaambia taban, umepatia. Je, ukikosa hukumu yako na judgment yako kutoka katika Qur'ani? Akaambia fabisunnatika, nitahukumu kwa sunna zako. Je, ukikosa we Muadhi? Akasema ajitahidu rai, hapo tena nitasimama mimi kama mimi kwa kuangalia rai yangu inasemaje. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampiga kifuani akamwambia alhamdulillahi alladhi waffaqa rasula rasulihi bima yuhibbuhu Allah wa yardah. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amemuwafikisha mtume wa mtume wake, mtume wa kwa kile ambacho Mungu anakipenda na anakiridhia. Akamwambia nenda mwanangu, nenda kafanye kazi. Muadhi bin Jabal akaenda kufanya kazi Yemen. Na hapa katika wadrib lahum mathalan ashabal qarya idh jaaha almursalun, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wapigie mfano watu wako hawa jamaa zako wanaokupinga pinga, wape mfano wa wale mitume Wawili ambao tuliwapeleka katika kitongoji cha Antakia. Tuliwapeleka kwanza wawili, fakadhabuhuma, wakawakadhibisha na kuwapinga. Faazzazna bithalithin, tukawaongezea nguvu na watatu. Wakawa ngapi? Watatu. Biadadil witri. Nani na nani na nani? Yohana, Bulis na Shamun. Tumeelewa naye? Faqalu, wakasema wale, inna ilaikum mursalun, ay inna mursaluna ilaikum. Umeona jina la huyu linabadilika, mala mursaluna mala mursalina. Huyo sawa sawa, eh? Inna ilaikum mursalun, hakika sisi tumetumwa kwenu nyinyi tu. Ndio maana ya kutangulizwa hiyo ilaikum, yani sisi ujio wetu hapa ni nyie, tumekuja kuwaelekeza masala muhimu, muache kuabudu masanamu, mumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Nyinyi mna inadi, mna kufuru, mna shirki. Sawa eh? Wale wakafanya haraka kuwakadhibisha, wakawajibu, qalu, wakasema ma antum illa basharun mithluna, nyinyi si lolote isipokuwa ni watu mfano wetu. Hichi kitu kipo sana. Ma antum illa basharun mithluna, nyinyi ni kama sisi tu binadamu. Yani walikuwa wanataka aje mtume malaika hivi au kiumbe mwingine. Na huu ugonjwa binadamu wa leo pia bado tumeurithi, tunao. Unamkataa mtu kwa sababu tu ni wako, kwamba atatuambia nini huyu, tulikuwa naye huyu, simecheza naye mpira Shafidi huyu, atatuambia nini? Ipo haipo hiyo? Na Waswahili ndio wana neno lao mara nyingi, mtume afanyaje? Akubaliki kwao. Wameligeuza hilo neno kwa maana wewe ukifanya kazi ya Mungu au yoyote pale pale kwenu ukubaliki. Tunaiona hiyo. Hasa sisi tunaofanya kazi katika miji tuliozaliwa na kukulia, ndio kabisa ukitokea hivi tena mtu anaona raha kukuita ile jina lako Shabani, au yeye mwenzio sasa hivi shekhe imamu hivyo. Kweli zamani alikuwa anaitwa Shabani, alikuwa nani, umecheza naye mpira kichwa, umevaa kaptula, lakini sasa hivi wewe si fundi magari eh? Wewe si fundi magari na huyu mwenzio imamu. Yeye akija kwako na gari anakuita nani? Fundi. Na wewe kubali huyu imamu hata kama ulicheza naye mpira. So Shebi kama alikuwa anaitwa Bakari, Beka bwana, ishakuisha hiyo. Mnanielewa? Hii hapa hii. Wakasema ma antum illa basharun mithluna. Nakumbuka nina kisa nichakitoa sana, narudia hapa, changu mie mwenyewe. Kishawahi kuja hapa mtu mmoja niliosoma naye shule darasa la kwanza mpaka la saba. Tumeelewa naye? Nilisoma Uhuru Mchanganyiko Ilala, darasa la kwanza mpaka la saba. Kwa hiyo unajua mkishamaliza darasa la saba watu mnapoteana. Sio nadra, sio mara kwa mara ghalibu kukutana na watu uliosoma nao darasa la kwanza mpaka la saba. Unakutana na watu wa chuo, unakutana na watu wa sekondari, lakini wale wa darasa la kwanza mpaka la saba hebu unao wote wale. Na anaweza kuja hapa ukawa usimjue, maanake sura yake imebadilika, mlikuwa watoto kule. Akija na ndevu zake na kipara, maanake sasa kesha kwa mtu mzima, nywele zimengoka zote hapa, jiwe kichwa chake. Ndo huyu ndio sio? Sasa alikuja mmoja hapa, kulikuwa na harusi, na yeye mmoja katika watu walioleta harusi yeye. Sasa kila akitizama, huyu atakuwa Walidi tu huyu, sawa. Na mimi nimebadilika, zamani nilikuwa mwembamba alafu mfupi, nilikuwa mwembamba alafu na nilikuwa na utege hivi kidogo, sikuwa hivi. Mungu anakubadilisha mtu, ila kuna kitu kimoja hakibadiliki, ukubwa wa macho. Macho yangu makubwa vile vile, Sasa kule manene Walidi. Sasa alipokuja hapa, kila akitizama na akisikia Imam Walidi ndio hiyo, mimi nikamuona kwamba huyu ananishangaa huyu jinsi ninavyo flow hapa nini. Basi tumeozesha harusi ilipomalizika, akasogea mpaka ewa, macho manene vipi? Nikamwambia utapigwa hapa wewe. Mwenzio mimi imam. Msalim Mtume Muhammad. Umeelewa? Na natoa mfano tu, umeelewa? Yaani hapa hapa Kichangani huyu. Kwa sababu kaona Walidi kajaza watu hivi. Macho manene huyu. Allahu akbar. Mungu anasema qalu ma antum illa basharun mithluna, wakasema mkuwa chochote nyinyi ni watu kama sisi tu. Wama anzala arrahmanu min shay'in, na hakuteremsha chochote mwingi wa rehma, hakuteremsha chochote Mungu. Mnatuletea hapa Mungu kasema, Mungu kasema. In antum illa takdhibun, hamkuwa lolote nyie isipokuwa mnaongopa tu, mnatuongopea, hamwezi kuwa mitume. Kigezo kilichofanya wawakatai wale nini? Ule ubinadamu wao. Tusikataane kwa sababu ya ubinadamu wetu au kwa sababu ya kabila moja letu au kwa sababu tulisoma shule moja mimi na wewe, au kwa sababu tunakaa mtaa mmoja mimi. Tusikataane. Kila mmoja sasa anzilu nasa, maana muweke mtu nafasi yake. Anzilu nasa manazi. Tena wakati mwingine inawezekana wewe ukawa mkubwa yule mdogo, lakini kwa nafasi aliyokuwa nayo mkubali. Kama unavyokubali kumwita mtoto mdogo kazini kwako bosi mzee, ilhali kakupita cheo. Na kazi hizi za haki za dini tukubaliane. Imeeleweka vizuri? Isiye maana hata ananiambia nini bwana? Kuna mtu mmoja pia kisha kuniambia, sikiza Walid, nikwambie ukweli. Tena yeye bakti mjomba wangu hivi kidogo. Kanambia ukiwa msikitini nitakuita imamu, ukitoka nje wewe mimi niite mjomba. Nikamwambia sawa sawa. Sibadilishi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja alimuuliza baba yake mkubwa, ammi yake Abbas ibn Abi Talib. Abbas nani? Abbas baba yake Abdallah bin Abbas hadha na Abdallah ni baba mmoja mama mmoja, lakini Abbas alikuwa mkubwa, ni mkubwa hata kwa baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini huyu aliwahi akasilimu na akawa nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ubaba wake. Mnanielewa vizuri? Na siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akataka kutoa elimu mbele za watu. Akauliza hivi, Ami Abbas, mimi na wewe mkubwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza Abbas babake, mimi na wewe mkubwa nani? Sikiliza yule bwana alivyo, usinitie mtihani, mkubwa wewe, isipokuwa mimi nilitangulia kuzaliwa. Hayo ndio mambo. Mpe mtu nafasi yake, umri wako, wenyeji wako, kutangaza kwako hapo sio hoja. Sawa? Hawa wanaiacha haki kwa sababu ya ubinadamu biljumla, kwamba nyinyi ni binadamu tu kama sisi, tutakufuateni vipi? Njooni muiweke vizuri, nyie ni binadamu tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajateremsha chochote, mnatuongopea tu. In antum illa takdhibun. Sawa eh? Wama anzala arrahmanu min shay'in. Sawa eh? Tena wamesema wama anzala arrahmanu. Angalia, walikuwa wanakiri kama Mungu yupo, lakini wamewakataa wale tu. Mmenielewa vizuri eh? Ile mtu anakuambia hichi kitumbua, ambia kalimati anzala, wanakubali kwamba Arrahmani yupo, wanakubali kama nani?
Lakini hawataki wao tu. Mungu atuletee malaika siku. Katika Suratul An'am Mwenyezi Mungu anauliza hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullah, ndio malaika inasema
Hal yanzuruna ila ya'tiyahumul malaika
hal yanzuruna illa, hapa nina kikopo changu cha Qur'ani hichi hapa. Hal yanzuruna illa an ya'tiyahumul malaika
ya'tiya ba'du ayati
au ya'tiya ba'dhu ayati rabbika,
yauma ya'ti ba'du
yauma ya'ti ba'dhu ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu au kasabat fi imaniha khaira qul intadhiru inna muntadhirun. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Anasema wanasubiri nini kuamini? Wanasubiri waje malaika au iwajie baadhi ya alama za Mungu, ndio kifo eh? Mungu anasema siku hiyo kama wanasubiri kuja malaika hawaji. Wewe hapo ukikaa unasubiri aje nani? Haji kuja kukuongoza. Atakuja huyu huyu Walidi aliyomchagua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atakaa mpaka muda wake ukisha, atamleta mwingine, lakini malaika haji. Ni nani? Huyu huyu Walidi. Anasema hatari yake, kama mnasubiri aje malaika kitawakuta kifo bwana, mtakufa bwana. Ndio baadhi ayati rabbika. Nyie mnasubiri aje malaika, mnasubiri aje Mungu? Hawaji hao, watakuja hawa hawa. Na kwa kusubiri kwenu, kwa sababu siku zinakwenda, kifo kitawakuta. Kifo akiwa anasema yauma yati ba'dhu ayati rabbika, siku kitakapokuja kifo, baadhu ayati rabbika, hicho ni kifo, sawa. Siku ambayo kifo kitakapokuja na nyinyi mnasubiri aje Mungu au malaika, ndo mkajidai sasa mnaamini, ilhali mnafanyaje? Mnakufa. Manake kila anayekufa huwa anataka kutoa shahada. Mwenyezi Mungu anakataa shahada ile, anasema la yanfa'u nafsun imanuha lam takun amanat min qablu. Siku hiyo nafsi yoyote, la yanfa'u nafsan imanuha, hakuna nafsi yoyote itakayonufaishwa na imani hiyo ya wakati wa kufa ambayo haikuwepo kabla ya leo. E bwana, usingojee kuamini wakati wa kufa, usingojee kuamini wakati wa kufa, usingojee, kwa sababu imani ile wakati ule haisaidii. Sawa? Au imani ilikuwepo kabla ya kufa, ulikuwa unaamini kwamba Mungu yupo kama hawa wanaamini, sawa, lakini imani ile ma kasabat khaira, haijachuma kheri. Imani ipo lakini lazima ichume, yani imani lazima ijaze jaze mambo. Iwe imani yako ina swala, imani yako ina swaumu, imani yako ina hija, kama una uwezo, imani yako ina zaka kama una uwezo, imani yako ina vikorombwezo korombwezo. Lakini imani nyeupe isiyokuwa na ibada, imani nyeupe isiyokuwa na utendaji, la yanfa'u nafsan, haimnufaishi yoyote. Mmenielewa vizuri? Wako wengi wana imani tena toshelezi, imani kubwa, humwambii chochote, na jina lake zuri anaitwa Sharifu Abdul Ghani, lakini aswali kabisa. Na ukimuuliza dini gani wewe Sharifu Abdul Ghani, wewe kwa umesikia mimi naitwa Pascali, mimi naitwa Sharifu Abdul Ghani. Muislamu manake. Uislamu wetu uwe una swala kila siku mara tano. Uislamu wetu lazima uwe na swala kila wengi wengi hatuswali. Tunangoja Ramadhani kama ndio msimu wa kuswali. Tena Ramadhani za mwanzo mwanzo, Ramadhani ya kwanza, ya pili, ya tatu.